Tuko leo Ocean Road Hospital kwa lengo kuu la kugusa jamii. Kama ambavyo mnafahamu, DAWASA tunafanya kazi na jamii. Sisi wateja wetu wengi ni wananchi wa kawaida. Tumekuja hapa kukabidhi vitu vichache kama ambavyo mnaviona, lakini kubwa ambalo ningependa kutoa ujumbe leo kwa wananchi ambao wanatusikiliza na wanatuangalia, tuangalie jamii ambayo inatuzunguka. Ukifika Ocean Road Hospitali utaona kuna mahitaji makubwa ya wagonjwa kuhusiana haswa jambo kubwa kwenye madawa. Kwa hiyo mimi ningeiomba jamii ijaribu kuangalia kwa namna moja au nyingine, kwa mtu mmoja mmoja, taasisi, vikundi mbalimbali, kuona ni kwa namna gani zinaguswa na zenyewe kuja kutoa michango yao ya hali na mali katika kuchangia matibabu ya wagonjwa katika taasisi hii ya Ocean Road. Safari hii sisi tuliona tujikite sana katika swala kubwa la matibabu. Kwa hiyo tulichangia sehemu kubwa ya mchango wetu tuliuleta kwenye matibabu ya wagonjwa ambayo tulichangia zaidi ya milioni 4 kwa ajili ya taasisi hii ili iweze kutumika kwa ajili ya kutibu wagonjwa. Milioni 4 tumelipia huduma ya wagonjwa ambazo zinahitajika kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa. Kwa hiyo tumelipa kwa ajili ya matibabu. Tulipewa control number, kwa hiyo tukalipa kwa ajili ya kupata matibabu ya wagonjwa ambao wameainishwa katika kiasi hicho. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wengine, mtu mmoja mmoja, kikundi, vikundi vya watu kujitokeza. Najua wengi wanaweza wakajitokeza kwa ajili ya kuchangia sabuni, ndala na vitu vya namna Pampers, lakini tujikite sana sasa katika kuchangia matibabu ya wagonjwa, tujitoe katika kuchangia matibabu.
Niko hapa kwa niaba ya uongozi mzima wa taasisi ya saratani ya kansa Ocean Road. Tunayo furaha kubwa kuwapokea DAWASA kwa siku hii ya leo na tunashukuru sana kwa msaada mkubwa waliotusaidia. Wamechangia kiasi kikubwa sana katika kusaidia matibabu ya wagonjwa wetu wa kansa ambao tuko nao huku wodini. DAWASA wametoa msaada, mainly wamedili sana na kwenye dawa. Kwa kawaida wagonjwa wa kansa wanapokea matibabu ya design mbalimbali. Kuna mionzi, kuna dawa za mishipa na ambayo ni matibabu ya gharama sana. Kuna dawa za mishipa ambazo mgonjwa anatakiwa kupokea kutokana na stage ya ugonjwa wake. Anatakiwa apokee kila baada ya wiki 2, wiki 3 au baada ya miezi. Na ile ni very costful kwa maximum to almost kama 400,000 plus. Kwa hiyo kwa msaada DAWASA walioutoa tutautumia kuwasaidia wagonjwa ambao hawana uwezo kabisa au wana uwezo kidogo kwenye kuaccess yao matibabu yao.
Wagonjwa wetu kwa asilimia 80 naweza nikasema idadi kubwa ni wagonjwa ambao wanatokea mikoani, ambao tunaamini kipato chao au uzalishaji wao unategemea kilimo ambacho ni cha msimu pia. Na gharama kama ambavyo ndugu zangu wamesema ni kubwa na zina range baada ya wiki 2 au baada ya wiki 3. Kwa hiyo hata kama familia iko vizuri, inafika sehemu nayo inahitaji msaada, kwa sababu dozi hizi zina tabia ya kufanyaje, kuendana kulingana na cycle ambavyo daktari anakuwa ame recommend. Kwa hiyo kama ofisi ya ustawi wa jamii tunaweza tukapokea watu 30, 25, inategemea na siku kama ni siku ya kliniki au la, ambao wanakuwa wanatofautiana kulingana na jamii inayozunguka na uhitaji wa mgonjwa mmoja mmoja kulingana na bili ambayo ameandikiwa.